Wakazi wa Rufiji mkoani Pwani wametakiwa kuhamasisha kupeleka watoto kwenye vituo vya afya na hospitali ili kuwakinga watoto kwenye umri wa chini ya miaka 5 kwenye chanjo dhidi ya maradhi ambayo tiba yake ni kupata chanjo.
Wito huo umetolewa na mkuu wa wilaya hiyo Juma Njwayo wakati akifunga wiki ya chanjo iliyofanyika kwenye viwanja vya kijiji cha Nyamwage kilichopo kata ya Mbwara wilayani humo. Pamoja na kuhimiza wananchi kujenga utamaduni wa kufanya usafi wa mazingira na mwili, mkuu huyo wa wilaya ya Rufiji amewataka wazazi wa kiume kuwa mstari wa mbele katika suala la chanjo ya watoto ili kuwezesha watoto kukua kiakili na kimwili.
Naomba kusisitiza kwamba jambo la chanjo si la mama tu. Yaani maana yangu ni kwamba sio la mama kuwajibika peke yake kumpeleka mtoto kwenye chanjo, ni jambo la baba na mama.
Awali akitoa taarifa ya chanjo wilayani humo, mratibu wa zoezi hilo Mkama Joseph Mbwanga alieleza kuwa katika kipindi cha mwaka jana wilaya hiyo ilivuka lengo kwa asilimia 9.7 kwa kutoa chanjo kwa watoto 4227 kutoka lengo la kuchanja watoto 3854.
Tulivuka malengo kwa asilimia 109.7. Lakini tukienda kwenye ngazi ya kila kituo, baadhi ya vituo havikufikia malengo. Sambamba na kwamba tumevuka malengo, lakini tukirudi kutakwimu kila kituo, kuna baadhi ya vituo havikuchanja wale target ambayo ilikuwa wamepewa.
Kauli mbiu ya wiki ya chanjo mwaka huu inasema jamii iliyochanjwa ni jamii yenye afya. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Sangu Joseph wa Channel 10.